It's Asili Classic TV na utaratibu wetu unajulikana ni ule ule tu wa kukusogezea story ambazo zinakuwa zimetrend, na hapa mkononi kwangu nina story ambayo inamuhusisha Nicole Joyberry. Utakuwa ushakutana na hili jina kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Huyu dada ashaye kutrend na kichekesho kimoja pale ambapo alifanya interview akasema, aliulizwa nini analima, akasema analima mchele na mpunga, yani mchele na mpunga. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo alitrend. Lakini issue nyingine kubwa ni aliyotrend nayo ni kutokea kwenye video ya Harmonize. Baada ya hapo kukawa na zile story kwamba ashai kudate na Harmonize, na tunafahamu Harmonize ni mme wa mtu, amemuoa Sarah. Kukawa na beef kati ya Nicole Joyberry pamoja na Sarah ambaye ndo mke wa Harmonize. Sasa usiku wa kuamkia leo, yani jana, mwanadada Nicole Joyberry aliamua kufanya kama maongezi hivi ama mazungumzo na mashabiki wake. Tunafahamu ni utaratibu ambao wamekuwa wanatumia mastaa wengi kwa sasa hivi kutokana na janga la corona. So kama kushare stories, ideas na mashabiki wako, na kupitia Insta story ya mwanadada huyu, jina analotumia mtandaoni, yani analotumia Instagram ni Nicole Joyberry. So ametufahamisha maongezi alivyokuwa na mashabiki zake, na kitu kikubwa ni pale ambapo alipoulizwa swali na mmoja kati ya mashabiki zake akasema, una ugomvi na Sarah? Akajibu na kusema kwamba ndo kitu gani au nini. Yani unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kuna beef, lakini watu hawataki kutuweka wazi, yani jinsi alivyojibu kwamba ni kitu gani au nini. Lakini swali lingine pia ambalo limewashangaza watu wengi ni pale ambapo alipoulizwa na moja kati ya mashabiki na kusema kwamba vipi, una ujauzito wa Harmonize, mbona unaficha ficha? Umenifahamu bwana? So akajibu na akasema sikumbuki kama niliwahi kukuambia hizo habari. Umenifahamu bwana? So unaweza jinsi gani ambavyo anafupisha fupisha, lakini maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa mfano your dick size, unaona watu walikuwa wanahitaji kujua kwa sababu ni mwanadada, so kama wanamjoke hivi. So ukipita kwenye Insta story ya huyu dada unaweza ukaona ni maswali yalivyokuwa, lakini mimi nilikuwa nakuhabarisha tu kwa sababu ndo jukumu letu kukuletea hizi story. Lakini swali lingine ni aloulizwa ni kwamba unatumia simu gani? Akasema iPhone 11 Pro Max, iPhone 11 Pro na Nokia Torch. Umeona jinsi gani alivyokuwa. Na huyu hapa mwingine akamuuliza akasema how does one bang a rich guy? Alichokuwa anataka kujua kwamba ni jinsi gani mwanamke ama mtu anaweza kadate na mtu mwenye pesa. Yeye akajibu kwamba magnet attracts magnet, yani mtu mwenye pesa anamfuata mwenye pesa mwenzake, ama mtu maarufu anamfuata mtu maarufu mwenzake. Hicho ndio alichokuwa anajibu. Lakini mwingine akasema kwa nini upendi Harmonize awe baba wa mtoto wako? Akasema sikumbuki kama nishawahi kukwambia habari hizi. Umenifahamu bwana? Mwingine pia akauliza akasema my husband loves you sana walai mpaka naona wivu. Akasema I'm sorry sending you hugs. Umeona bwana, yani kuna mtu yeye mume wake anampenda Nicole mpaka anaona wivu. Umenifahamu, kwa jinsi ya shape yake labda alivyo. So hivyo ni vitu ambavyo alikuwa ana chat na mashabiki zake. So nimekuletea hiyo kupitia Asili Classic TV. Unaweza ukapita pia kwenye ukurasa wa Nicole ukacheki hiyo, lakini for now I'm out.